Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. نصلي ونسلم ونبارك على هذا النبي الأمين المبعوث فينا رحمة للعالمين. قد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الكرام المسلمين، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله لأنه قد فاز المتقين. أيها الأحباب، enyi ndugu watukufu wa Islam, miongoni mwa madhhabi yaliyoingia katika miji yetu tokea zamani ni madhehebu ya Sufia, madhehebu ya kisufi. Haya ni madhehebu yaliyozaa madhehebu mengi mengi mno, na haya ni madhehebu yaliyokuwa hatari. Waislamu wajue wale walioshikamana na madhehebu haya ya kwamba wako katika njia ya dhalala na upotofu. Wajibu wetu sisi tunajobayana wajue, kwani walioathirika ni wengi mno, wengi walioathirika na madhehebu haya hatari mabaya ambayo yatakikana kwanza wao wayajue kabla ya kuingia. Wewe waingia katika chombo, waingia katika gari, uliza yaenda wapi hiyo, ili ujue wapanda chombo, wajua cha kufikisha wapi wewe. Sufia, ahlu tarika, wanajiita watu wa tarika, wajiita watu wa Kadiria, wajiita watu wa Shadhilia, wengine wajiita Taijania, katika madhehebu mabaya, miongoni mwa madhehebu mabaya kabisa ambayo hayako katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Alhaba, enyi ndugu watukufu wa Islam, nani Sufia au wote niliowataja wamekusanywa katika jina moja, Sufio au Sufia, madhehebu ya kisufi. Alhaba, enyi ndugu watukufu wa Islam, hawa nyinyi mwawaita watu wa dhikri, si jina lao hilo, jina lao ni masufi, ahlu tarika, watu wa tarika. Alhababu fillah, maana tasawuf nini? Maana ya tasawuf masufi, maana ya usufi ni nini? Alhaba, qala Dr. Ahmad Sharbasi, anasema Dr. Ahmad Sharbasi, wanazuoni mkubwa, katika kitabu chake fi yasalunaka fi dini wal haya, katika mujalladi wa 5 katika ukurasa 151, ili tuwasaidie hawa wajue wameingia wapi. Katika kitabu chake anasema katika ukurasa 151, Fi takdidi maana kalimati sufia au tasawuf, katika mipaka ya maana ya neno la sufia au tasawuf au neno tasawuf, masufi. Anasema Sheikh Sarbat, anasema yutaliuna akthar min raa fi tafsiri min rai wa tafsiri, hakika tumetoa sisi, tumedurusu katika mengi, katika rai na tafsiri. Fakunaka man yaqulu, wako miongoni mwao wenye kusema inna kalimata tasawuf, hakika ya neno ya tasawufi, masufi, watu wa dhikri, watu wa tarika, maakhudhatun min kalimati sufia, nimetoka katika neno ambalo linaitwa sufia au sufia alyunania, ni neno la Kiyunani, lugha ya Kiyunani. Wa maana, na maana yake alhikmatu, hikma. Watu wa dhikri, watu wa tarika wajiona wao ni katika watu wa hikma. Sawa, yawezekana ikawa na hikma. Sikilizeni, lakini maneno ya haki, aliyokuwa na hikma, maneno ya haki akiyasikia anateremka katika haki. Atanazulu lilhaqi fadila, kuteremka katika haki ndio jambo bora. Kama kweli wana hikma, sawa, si jambo bora wana hikma. Wakunaka na kuko mayakun, wako wanaosema inna alkalimata mansubatu, hakika hili neno limenasibiwa ila lafzi sufi alladhi taudu sufia. Anasema hili ni neno lililotoka katika inna kalimatan mansubatu, hili ni neno limenasibiwa ila lafzi sufi, katika tabia yao ya kuvaa nguo za sufi, kuvaa nguo za sufi. Kwa hiyo wao wanajisema ya kwamba ni masufi kwa sababu wanavaa nguo za sufi. Na watu wema waliopita mitume na nani, wanawataja wengi sana kwamba wanavaa nguo za sufi, walikufa hali ya kwamba wanavaa nguo za sufi, na wao ni masufi kwa sababu ya kuvaa nguo za sufi, alladhi ambazo taudu sufia, wanavyohesabu ya kwamba huo ni usufi, labsaho hizo nguo zao mundu lkadim, tokea zamani, hizo ndio nguo zao tokea zamani. Haya na wavae nguo za sufi. Wakunaka na wako wengine wanasema mayakulu, wako wanasema hiya nisbatun ila kabila, hii sufi au sufia au tasawufu linatokana na kabila, kabila la Sufa, kabila la Sufa, watu wa mji wa Sufa, allati kana manqata'atun alkhadamati alkaaba, ambao ni katika mji ambao watu wake wengi walikuwa wakihudumikia nyumba ya Alkaaba, watu wa mji wa Sufa. Kwa hiyo wao wakajiita masufi, kwa maana ya kwamba ni kabila lililotoka kwa mji uliokuwa watu wake wanaoshughulikia mji, wanaoshughulikia nyumba ya Alkaaba. Wakunaka man yakulu, na wako wengine wenye kusema inna alkalimata nisbatun ila sufa, kwamba neno sufia na watu wa dhikiri, neno hilo linatoka katika neno sufa. Sufa wakia makani biakhiri lmasjidi, na hapo ni makani kuliko kwa nyuma ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul alayhi salatu wassalam, huko ndiko walikokuwa wakikaa wakipenda kukaa sana watu wao wenye kuitwa sufa, ashabu sufa, wale wanyonge wanyonge, akina Abu Huraira walikuwa hawana uwezo, hawana mashamba, hawana majumba, hawana mali katika mji wa Madina, wakawa wanakaa nyuma ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyonge sana, hawaendi hata katika vita vya jihad, akina Abu Huraira na wengine hawa walikuwa wanaitwa watu wa sufa, walikuwa wakikaa nyuma ya msikiti wa Bwana Mtume sasa. Haya, hizo ni miongoni mwa maneno yenye kuonyesha maana ya neno sufi au sufia, watu wa dhikri au tarika za Kikadiria, Shadhilia na wengineo. Ziko nne hizi katika tarika kubwa. Qala Sheikh Iksar Al-Ikhidhari, anasema Sheikh Iksar Ilha Dhahir si katika kitabu chake cha Tasawuf, yeye katika kitabu maalum akakiandika Tasawuf, watu wa dhikri, masufi tasawuf, akasema almansha, kuanza kwake, walmasadiro, na walikotokea watu waliotokea masufi. Yeye katunga kitabu maalum Sheikh Isam katika kitabu chake hicho ukurasa 36 akasema walaqad suila Shibiliyu, aliulizwa Shibiliyu, lima sumiyat bihadha alism, mbona watu wanaitwa kwa jina hili la sufi au masufi? Fakala, akasema hadha alismu alladhi utlika alayhi iktulifa fi aslihi wa fi masdarihi wa ishtikakihi. Sema hili ni jina la kisufi. Hadha alism, hili ni jina la kisufi, alladhi, ambalo utlika alayhi, limepelekwa moja kwa moja kwa wao watu wa kisufi, watu wa dhikri, waktulifa, na wamekutulafiana, fi aslihi, ni asili yake, wa fi masdirihi, na wapi ilikotokea, wa ishtikakihi, na namna ile jina lilipotokea, ile jina lao limetotolewa kutoka wapi? Wengine wasema sufi, wengine watu wa sufa, wengine watu wa nyuma ya msikiti. Kila mmoja na tafsiri yake. Wala yazaluna, wala hawatoacha, anasema Sheikh Shibli, wala yazaluna, wala hawajaacha watu, wala hawajaacha watu, mukhtalifina fihi hata leo, kukhtilafiana juu ya jambo hili mpaka leo hawajaacha kukhtilafiana. Wa lakad dhakara, na imetajwa maudhiu Farisi Qutbuddin Abu al-Muzfir al-Mansur ibn Ardashir As-Sanji, mwanazuoni Al-Mirwazi almutawaffa sanata, ambaye bwana huyu kafa katika mwaka 491, akatoa maneno yafuatayo: akthar min 20 taarifa. Anasema majina jina hili la sufi wamekitilafiana watu, jina hili maana yake nini? Kwenye nendo 20, kila mmoja anasema vyake. Huyu ndio wasufi, huyu watu wa sufa, huyu nani, hao watu safi. Kila mmoja akatoa tafsiri yake. 20, tafsiri 20 zimetoka juu ya neno hili. Anasema wakala, na akasema almashhuru rabi wa aqwalu lmashayikh, akasema kauli za mashekhe fi kamiyati tasawufa tazidu ala 1000 kauli. Anasema majina yaliyokuja katika kueleza nini maana ya sufi, zimekuja kauli zinafika 1000, kila mmoja anasema vyake, na ndio jambo la batili lilivyo. Lau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, hakuna watu waliokuwa na ikhtilafu kubwa kuliko watu hawa wa tarika ya watu wa dhikri. Kala, anasema Al-Khujawiri sharih al-kalam Abi al-Hasan, alipokuwa akisherehesha maneno ya Abi al-Hasan Al-Bushaingi, akaleta sharh ya maneno yake, akasema at-tasawufu al-yawmi ismun bila haqiqatan, usufi hawa wanaojiita masufi leo ismun bila haqiqatan, hili ni jina lakini sio la kweli, bila hakikatan, hakuna hakika, hakuna haki katika la jina analojiita. Anasema, sikilize, anasema Sheikh Sharika Al-Hajuri anasema ya kwamba at-tasawuf, usufi aliyaumi leo ismun bila hakikata, ni jina tu, lakini hawana lolote lililokuwa la haki, hawana lililokuwa la haki, lakini jina lao zuri, sufa, watu wa sufa, watu wenye roho nzuri, na hawana. Anasema wakad kana, na hakika Imekuwa min kabli ya zamani, hakika tu watu walikuwa katika kweli bila ismu, lakini walikuwa hawana jina la kisufi. Jina la kisufi halikuitwa kwa watu waliokuwa wema, waliokuwa katika haki wakati wa Bwana Mtume sasa, wakati wa masahaba, wakati wa matabiin wa atbau tabiin, kulikuwa hakuna habari hizi wasufi, lakini watu walikuwa katika maneno safi. Fakataba tahtahu mawdiha, akaandika chini yake katika kuweka wazi neno hilo, akasema yani inakusudiwa anna hadha al-ism, hakika jina hili la sufi lam yakun mawjudan wakti sahabati, lilikuwa halipo katika wakati wa masahaba wa salaf, na katika wakati walipoishi watu wema wasalafu saleh, lilikuwa jina hili halipo. Yani inakusudiwa anna hadha al-ism, hakika jina hili lam yakun mawjuda, lilikuwa halipo wakati sahaba, wakati wa masahaba wasalaf, na wakati watu wema. Wa kana al-ma'na mawjudan fi kulli minhum, na maana ilikuwa inapatikana sasa kwa wao wote inapatikana. Walana yujad al-ism, lakini sasa linapatikana jina na kujiita masufi. Wala yujadu almana, lakini ile haki maana yake haipatikani. Hata kama maana ya usufi ni kufuata mwenendo uliokuwa safi katika moyo kama ulivyokuwa katika vitendo, lakini wao hawana hilo, wamebaki na majina tu. Kala Sharbasi, akasema mwanachuoni Sharbasi katika mujalladi wake wa kwanza katika ukurasa 558 fi sual, wakati alipoulizwa tuja jamaatu sufia, utawakuta jamaa ya masufi talbasu alkamashu alakbar, wanavaa vikashte ya rangi ya kijani. Anaulizwa Sheikh Sharbasi, ewe Sheikh Sharbasi, utawakuta masufi watu wa dhikri, uko radhi na nguo mbovu mbovu, kazi mbaya mbaya, lakini kikashta chake cha rangi ya kijani akiweka hiyo debe lake. Talbasu alkamashu alakbar, wanavaa vikashte vya rangi ya kijani. Wa anasema wa taqul inna taalimana, na wakawa wanasema hakika elimu si yetu sisi siria, elimu yetu ya siri. Wakati wao watu wa dhikri wakijishughulisha na elimu, wao wanasema elimu wanafundishwa kwa siri na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Wao hiyo ndio akiba yao waliokuwa nayo. Fa idha mata almayita, na anapokufa maiti, akdharu ayatul Qur'ani, wanazileta aya za Qur'ani fi zajajatin mughallaqa, katika chupa iliyofungwa, katika chupa iliyofungwa. Anasema wawadauha, na chupa hiyo wanaiweka maa almayiti, pamoja na maiti, fi kafanihi, katika sanda yake. Wakad hasala, na imekwenda mazaa, mzozo. Hal yajuzu dafnu mautahum fi makabiri almuslimin, je, inakubalika kuwazika hawa katika makaburi ya Waislamu? Qur'an wanaifunga katika chupa, wanamwambia Mwenyezi Mungu tabaraka taala kwamba sisi hatuna haja ya kuisoma Qur'an, hatuna haja ya Qur'an, hatuna haja ya kufundishwa na Qur'an. Na waona hapa hasa masufi kama hawajui wenyewe wajue dafno. Kwa hiyo wanamzika na chupa imefungwa Qur'an. Wao wanasema maneno yao, wanapokea moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala, hawapokei kutoka katika Qur'an wala katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masufi na wao ndio mtakavyoona maisha yao, hawafuati Qur'an wala hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazikana kama sio silaha, wanazikana. Angalie namna walivyomzika mtu wao juzi, wamemzika kwa uzushi nje kabisa. Utajiuliza dini gani? Dini gani? Kwa hiyo anasema hasa lamniza wamevuzana watu, je, wanafaa kawa watu wa dhikri kuzikwa katika makaburi ya Waislamu? Wanuridu an narifa mabadiu sufia, wakasema tunataka tujue kwani madhehebu haya yametokea wapi? Aljawab, Sheikh Sarbasi akawajibu.
Wanachuoni katika chuo cha Al-Azhar. Yambaghi awala, sikiliza wenyewe jadi yake Sheikh Sharbas, yambaghi awala, inampasa kwanza almaarifa, kujua ya kwamba anna turuka sufia, ya kwamba njia zote za watu wa dhikri, tarika ya dhikri, utaona matangazo na hasa ahli tarika wote unapelekeza matangazo kama kwamba wako katika njia sawa sawa. Hawa anasema Sheikh Sharbas, mwanachuoni mkubwa katika chuo doktor katika chuo cha Al-Azhar, awalan, jambo la kwanza, anna almaarifa, tujue ya kwamba anna turuka sufia, ya kwamba njia twarika zote za watu wa dhikri za kisufi almarufati alana, ambazo zinajulikana leo, biaudhaika, kwa kuenea kwake, wa ashkalika, na sura zake, wa malabisika, na nguo zao wanazovaa. Umeona wao wenyewe wakionana wanajuana kwamba ni tarika fulani, ile ni tarika ya Shadhilia au ile ni tarika ya Kadiria au Tijania, wanajuana, wanasema washaratiha, na ishara zao wanatoleana, wa a'lamiha, na elimu yao, watubulika, na midundo yao ya kuipiga. Wana wengine mpaka wanapiga ngoma, wamemuonesha shehe wao namna anavyopiga ngoma. Wa ghairi dhalika, na yote yaliyokuwa si hayo, min umurika shaia alana, katika mambo yaliyoenea sasa katika watu wa dhikri hivi sasa, fi kathiri min biladi alali, waliokuwa wengi katika miji ya Kiislamu, alalim alislami, katika ulimwengu wa Kiislamu, lam takun mawjudatun ala ahdi nabi, hayakuwepo katika wakati wa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ala ahdi sahaba, wala katika wakati wa masahaba, wal khulafa ar-rashidin, wala wakati wa makhalifa rashidin waliokuwa waongofu, kulikuwa hakuna mambo ya sufi na mambo ya ahli dhikri na mambo ya tarika, kulikuwa hakuna. Ridwanullahi alayhim, radhi za Allah juu yao ajmain wote. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, la yuaddu al-insan ila taifati min at-tawaifi sufia, hahesabiwi lolote katika mwanadamu aliyekuwepo katika kundi lolote, katika njia yoyote ya kisufi ya watu wa dhikri, amran mafrudan ala al-insan, jambo lolote ambalo wamelazimishwa katika Uislamu, au wajiban min nahiyati shar'i, au kwamba jambo hilo lina wajibu katika upande wa kisheria. Hakuna sheria kutoka kwa watu wao waliofuata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana maziko yao mpaka wanawake wameshiriki, wanashindikiza jeneza la kiongozi wao. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, nahmadu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd, ayuha alkiram almuslimin, ma azalu usikum wa nafsi bittaqwa Allah. Sijaacha bado kukuhusieni nyinyi pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka taala. Wakala aidha, na akasema Sheikh Sarbas vile vile, sahibu Asla Baghdadi, bwana mmoja aliyetunga kitabu cha Ghazwa al-Baghdadi, wa huwa awwalu man lukiba bisufi, na ndio wa kwanza katika aliyepewa jina la sufi, watu wa dhikri. Wa kana hadha lafdhu yaumaidhi, sikilize, lakini neno la usufi la watu wa dhikri, wa kana hadha lafdhu, na lilikuwa tamko hili yaumaidhi, siku hiyo, yadullu ala ba'di zuhadi Shia. Asili yake hili ni walijua watu wa Baghdadi, mtu yeyote akiwa sufi huyo ni Shia. Bilkufa, katika mji wa Kufa Iraki. Wakad yuaddu min azanadika, walihesabiwa kwamba ni watu waliotunga dini ya uongo, zanandika. Wao watu wa mji wa Kufa, kwani Kufa kuna watu gani? Una sifa gani mji wa Kufa? Mji wa Kufa ni Madinatul Ilm, ni katika miongoni mwa miji yetu ya elimu. Masahaba wengi sana Walikwenda katika mji wa Kufa, mwisho ikawa majeshi duniani yanagawiwa kutoka katika mji wa Kufa kwenda kupigana katika vita vya jihad. Katika wakati wa Umar, katika wakati wa Umar, na katika wakati wa Uthman, na katika wakati wa Sayyidina Ali. Ilikuwa mji wa Kufa ni mji wa makamanda. Makamanda gani? Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Wakala al-akharun, na wakasema wengine, inna tasawuf, hakika masufi watu wa dhikri, walidul afkari mukhtalifa, ni kitu kilichozaliwa katika fikra al-afkari, katika fikra al-mukhtalifa tofauti, min al-islam, kutoka Uislam, zimo fikra za Uislam, walyahudia, zimo fikra za Kiyahudi, walmasihia, na zimo fikra za Kikristo. Katika watu wa dhikri waangalieni alhababu fillah, vivazi vyao, vitu vya mikononi mwao, tabia zao za kucheza ngoma na kuimba, hali ya kwamba wanadhani wanafanya dini. Hii ni tabia za kinaswara za Kikristo, na wao ndio walizokuwa nazo, na za Kiyahudi, na nyingine wanapandikiza za Kiislamu, almasihia wa mina almanuia, na wanapandikiza fikra, ni mchanganyiko wa fikra za manuia walmajusia, na wale watu wa kimajusi wenye kuabudia mioto. Fa inna aliya, hawa ni mashia ndugu watukufu wa Islam, wamechanganisha ushia. Fa inna aliya radiyallahu anhu hasbi kalami almutasawwifa, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, katika fikra za kisufi za watu wa dhikri, wanafanya huo ndio kiongozi wao kama walivyokuwa mashia. Watu wa dhikri kiongozi wao ni Sayyidina Ali, kama walivyokuwa nani wamemweka mashia ya kwamba huyo ndio kiongozi wao wa kwanza, na wao watu wa dhikri masufi ndivyo walivyo. Min ashabi ilmi, kutoka kwa watu wa elimu, wa mimman ya'lamuna, na katika wale wanaojua, min Allahi ma lam ya'lamuhu ghairihi, kwamba Sayyidina Ali anatambua mambo ambayo hakuna mwingine yoyote mpaka Mtume hawayajui, anajua yeye Sayyidina Ali. Angalia upotofu, angalia upotofu wa watu hawa, hawataki kufuata mwenendo uliokuja kutoka kwa masahaba, kutoka kwa makhalifa. Na Bwana Mtume anakufa anasema, jamani, nakuachieni kitabu Allah wa sunnati, pamoja na makhalifa wangu. Hawataki wao, dini yao wafanya wanavyotaka wao. Kwa nini? Walidul afkari almukhtalifa, huu ni uzao uliotokana na fikra mbalimbali min alislam, kutoka katika Uislamu, walyahudia, na Uyahudi umo umo. Wayahudi utawaona na matasbihi, na wao utaona na matasbihi wanakwenda nayo tasbihi, wazunguruka msikiti mzima unazunguruka mtasbihi, watu wanapeleka kwa mikono. Hawa ni Mayahudi, ibada za Kiyahudi, walmasikia, na ibada za kimasiki za kuimba kucha, wanadhikiri wanaimba. Wa minha manuia, na kutoka katika madhehebu ya manuia, walmajusia, na majusia wao. Fa inna aliya, hakika sema Ali radhiallahu anhu, hasiba kalami almutasawifa, katika maneno hasbi kalami almutasawifa, katika maneno ya watu wa sufi, min ashabi alilmi, yeye Ali ni katika watu waliokuwa na elimu. Wa mimman ya'lamuna min Allah, na yeye Ali anajua mambo kutoka kwa Allah, ma lam ya'lamuhu ghayruhu, ambayo hayajui wengine yoyote. Ndio itikadi yao walikuwa nayo, ndio itikadi yao walikuwa nayo. Qala dhalika, amesema hivyo Ibn Arba fi al-Futuhat al-Makkiya, katika kitabu chake Futuhat al-Makkiya. Wa ala dhalik, na juu ya hilo nakala al-Allama, amenukuu at-Tusi alwajihai annahu, katika swali annahu qala, hakika ikasema sami'tu aba Ali, nilimsikia babake Ali, babake Ali Buni Dari yaqul, akisema sami'tu Junaida, nilimsikia Junaidi Yakul, akisema ridwanullahi ala amiril mu'minin, radhi za Allah ziwe kwa amiril mu'minin Ali radiyallahu anhu, laula annahu ishtaghala bil hurubi la afadana min ilmina hadha maani kathira. E jamaa, tuna shida ya nini? Sayyidina Ali kashughulika na habari ya vita, na si hivyo tungejua elimu ya mambo mengi sana ambayo Bwana Mtume hakuyasema. Eti Ali anajua ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyasema. Yeye ana elimu kubwa zaidi ya Ali. Wanatoa na hadithi kwamba Ali ni mlango wa elimu. Laula annahu, laiti Ali asingemshughulika na habari ya vita, tungefaidika sana sisi. Dhalika mraun atiya al-ilma al-ladani, kwa sababu huyu Ali kapewa elimu inayotoka kwake Allah moja kwa moja, haipitii hata kwa Jibrili. Angalia ukafiri, angalia ukafiri. Yani Ali ana cheo na ndio itikadi waliokuwa nao masufi, walio kwamba yeye Ali mwenyewe alikuwa hajui usufi, hajui. Wanasema Hasan al-Basri ni mwenzao. Kwa nini? Alikuwa akivaa kikashde cha rangi ya kijani, si ndio alichokuwa nacho? Angelivaa cha rangi nyingine, kuna kosa gani? Kuna kosa gani? Hakuna. So Ali anasema elimu yake, wal elimu yake ladani, elimu aliyopewa Sayyidina Ali ni elimu inayotoka moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala. Wal ilmu ladani, na elimu inayotoka kwake Allah, huwa al ilmu alladhi haqqa bihi al-Khadar, anasema khassa bihi al-Khadar alayhi salam. Hiyo ndio elimu aliyopewa yeye nani? Al-Khadar alayhi salam, ambaye anasema Al-Khadar kapewa elimu ambayo Musa hakupewa. Sawa, maana tumeambiwa haya, hiyo kwamba Ali kapewa elimu ambayo Nabii Muhammad hakupewa. Tumeambiwa na nani? Nani aliyesema maneno hayo? Kule Al-Khadar kapewa elimu ambayo hakupewa Nabii Musa. Sawa, aliyo kwamba hadhirishi mtume na Nabii Musa ni mtume, sawa, lakini huku Sayyidina Ali nani aliyesema kapewa elimu ambayo Nabii Muhammad hakupewa? Nabii Muhammad anakufa kisha kamilisha dini yote na Qur'ani ikathibitisha. Wao wanasema eti wanachukua kwa Sayyidina Ali, wanamsingizia uongo. Zikiri gani aliyodhikiri Sayyidina Ali kama alivyodhikiri wao? Uongo. Qala taala, wao wanasema kasema Allah mtukufu, wa'allamnahu min ladunna ilma, tumemfundisha yeye hadhiri elimu iliyotoka kwetu. Qala Abdurrahman Abdul Khaliq, anasema Abdurrahman Abdul Khaliq fi fadaihi sufia, katika kitabu chake kaandika fadaihi sufia, awwal ma yastahdafu alfikru sufia itlafuhu wa tabdiluhu huwa alaqidatu alislamiyya. La kwanza la lengo la fikra ya watu wa dhikri ya sufia, itlafuhu, kuangamiza, wa tabdiluhu, na kubadilisha, huwa alaqidatu alislamiyya, kuibadilisha akida ya Uislamu. Wao wanafika hadi ya kwamba wanasema amri hawapokei kutoka kwa Bwana Mtume, kwamba Bwana Mtume kasema hadithi gani, hawazitaki hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wao amri wanapokea moja kwa moja, hawapokei amri kutoka kwa aliyekufa Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, hawapokei kutoka kwake. Lakini wao watu wa dhikri amri yao wanapokea wapi? Moja kwa moja kutoka kwa aliyekuwa hai ambaye hafi. Lakini Nabii Muhammad ameambiwa katika Qur'an, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti. Kwa hiyo wao hawachukui amri kutoka kwa maiti, na ndio maana maziko wanafanya kama si maziko ya Kiislamu. Na Waislamu nawaachia, hamwambii, wanafanya wanaikaribu dini yetu, wanafanya Waislamu ni mazuzu, wacheza ngoma, wapiga ngoma, manani, waimbaji, ndio kazi yao. Kwa hiyo alfikru sufia itlafu ni kuangamiza kabisa akida ya Uislamu, akida ya Kiislamu, alaqidatu alislamia Islamia nakia iliyokuwa safi, aqidatul kitabi wa sunna, akida ya kitabu Qur'an na sunna. Watu wa dhikri hawana mambo hayo hata mara moja, hawana watu wa dhikri kufuata dini yao kitabu na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanadhikiri wanavyotaka wao. Wadhkuru llaha kama hadakum, hali kwamba Allah anasema mdhukuruni Allah kwa vile vile alivyokuongozeni. Wao dhikri yao wanasema anapokea moja kwa moja kwa Allah, inateremka kwa nani? Masharifu wao. Akiamka asubuhi anaandika dhikri ya kudhikiriwa kucha, watu wanadhikiri, wanaimba nyimbo zilizotolewa na sharifu wao, eti dini hiyo, eti nyinyi mwapeleka vyuo vyao watoto wenu wende wakasome dini ya Allah tabaraka wa taala. Watu namna hawa ni watu hatari ambao hawajui wako katika hatari gani. Wadhalika anna alfikra sufia, hakika na hilo fikra hii ya watu wa dhikri khalitun kamil, ni mchanganyiko uliokamilika, ni kulli falsafati, kutoka kwa watu wa falsafa, wal khurafat, na watu wa itikadi wako za kikufuru na kishirikina, mambo ya kuabudia moto, mambo ya kuleta moto, wanapatikana kila jambo, wakabia usiombe mpaka ulete moto. Na nyinyi Waislamu mnaiga katika maharusi yenu, katika mashughuli yenu. Alkhurafat allati intasharat fi alalam, ambayo imeenea katika dunia kadiman wa haditha, zamani na sasa. Falaysa hunaka min alkufri, falaysa hunaka min alkufri wa zindika wa irhab. Anasema falaysa hunaka, hakuna chochote huko katika usufi na watu wa dhikri, min alkufri, kutoka katika ukafiri, wa zindika, na uongo wa kutunga, wa irhadi, na kukataa sifa za Allah. Illa dakhala ila fikri sufia, isipokuwa mtu kama huyo anaingia katika fikra ya kisufi. Watu wa dhikri, watu waliokuwa na fikra za kikafiri na za kizindika na za ilhad, wote wameingia katika fikra za sufi, watu wa dhikri. Famina alqauli, na katika miongoni mwa maneno yao maujuda, anasema bi wahdatul wujudi, au wahdatul wujudi wa anna kulla, ya kwamba kuna wahdatul wujudi, kila unachokiona ni Mungu, kila unachokiona kimeumbwa na Mungu, ni Mungu. Angalia fikra zao walizokuwa nazo kwamba kwa Allah, kila kinachopatikana ulimwenguni ni Allah tabaraka wa taala. Qala Ibn Akili, anasema Ibn Akili, sijui kama ndio yule shehe wa lugha ya Kiarabu. Ibn Akili akasema wama ala shari'ati, wala hakuna katika sheria adharra, iliyokuwa na madhara mbaya, min almutakallimina, kuliko watu wa falsafa wal mutasawafa, na watu wa dhikiri. Fahaulai, watu wawili hawa wa falsafa na watu wa dhikri, watu wa kisufi, watu wa tarika, yusiduna akaida nnasi, wanaharibu kabisa itikadi za watu. Anasema itawahamati shubuhati, kwa tuhuma na shubuha za utatanishi, ala quli, wanatumia akili zao. Wa haulai yusiduna al-a'mal, na hawa wanaharibu matendo, amali za watu. Wayakdimuna kawanina ad-dini al-adyan, na wanaziharibu kanuni zote za dini. Watu wa dhikri, na nyinyi mwaona ni watu wa kawaida, na wameenea katika kila msikiti, katika kila mji wamepeleka taarifa zao. Anasema yukibuna albatalat, wanapenda mambo ya batili wao, wasamaa alaswa, na mambo ya kusikiliza nyimbo ndio kazi yao. Wanafanya ibada kwa kuimba kama wale manasara ndio zao, kama wale manasara. Sima alaswat wama kana salafu kadhalika, hali ya kwamba hawa masahaba na tabiin atbau tabiin hawakuwa hivyo, hawakuwa hivyo. Ayuha hababu fillah, enyi ndugu watukufu wa Islam, tutaendelea na mada hii insha Allah katika Ijumaa ijayo. Kwa leo tufikie hapo ili tuwajue hawa. Leo ninatoa taarifa ya kwamba watu wajue nani watu hawa masufi, watu wa dhikri ni watu wabaya sana. Inawezekana hawajui wao. Allah tabaraka wa taala awazindushe kwa maneno watakayosikia ili wajue, wakitaka kujijua wao ilikuwa walikuwa walisome walilokuwa nalo kabla hawajaingia. Matokeo yake hatari, wamelizoea jambo Wamelizoea jambo kiasi ambacho wakaja kuambiwa kwamba jambo hilo halifai, wataona huyu anatuambia nini bwana, anatuambia nini? Au hababu fillah, enyi ndugu watukufu Islam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقيموا الصلاة.